Na mtazamaji, bunduki ya polisi iliyoibwa mapema wiki hii katika kituo cha polisi cha Sikhendu imepatikana. Bunduki hiyo imepatikana katika shamba la miwa la mzee mmoja kwa jina Boniface Nyaranga. Inaaminika kuwa mshukiwa wa wizi wa bunduki hiyo aliiba na kuificha shambani humo. Polisi wanasema bunduki hiyo imepatikana kwenye kijiji cha Sango Misemwa, eneo bunge la Webuye Mashariki, kaunti ya Bungoma, baada ya mshukiwa mkuu wa wizi huo Gabriel Simiyu kutoroka. Afisa wa DCI katika kituo cha polisi cha Webuye Mashariki Peter Ramogi amewataka wakazi kushirikiana na vitengo vya usalama kumnasa Gabriel Simiyu Juma, ama jamaa mwenye umri wa miaka 22 ambaye anaaminika alikuwa ameiba bunduki hiyo na kuileta kwa dadake. Inaarifiwa kuwa jamaa huyo alionekana eneo ambako bunduki imepatikana siku ya Alhamisi usiku baada ya kutembelea kituo cha polisi cha Sikhendu na bunduki hiyo kuripotiwa kupotea. Mwenye shamba aliipata alipokuwa akifukuza mbwa mwitu.
Ilikuwa siku ya Thursday usiku saa 3. Nilikuwa nimewasha jiko yangu hapo sitting room ninapika. Na harakati hapo mlango ilikuwa wazi juu ya joto ya jiko. After 10 minutes niliona mtu ameingia. Akiingia aliita Mama Roda. Kuniita nikamwambia we ni nani, na akaingia kwa nyumba. Kuingia kwa nyumba alikuwa amevaa bunduki. Aliniambia, Magi, nilikuwa nimekuja kukuua wewe, lakini kwa sababu ya hawa matima sitakuua.
Nataka kuuliza maaskari wetu, huyu alikuwa mahabusu, alitokaje kwa police station na bunduki na nyinyi mlikuwa wapi?
Nilikuwa nakimbiza mnyama wa kukula kuku, nikaingia kwa mamiwa, na saa zile nilikuwa nafuata hiyo mnyama nikakutana na slippers. Venye nimekutana na hiyo slippers, nikaanza kujiuliza hii slippers imepatikana hapa namna gani na hii shamba haina nyasi ya kukata. Sasa kuchungulia hivi nikaona carrier bag nyekundu iko kwa kisiki iko hapo. Kuchungulia hiyo carrier bag iko na nini, nikaona bunduki imesimamishwa hapo, na hapo ndio nimechukua hatua ya kupigia assistant chief area.
Let us help each other to arrest this criminal. We should not accept him to live amongst us. Yes. His operation is very dangerous to the innocent mwananchi. Eh?